Poleni sana jamani, poleni sana. Asante.
Jamani, nipende kuchukua nafasi hii kuwapeni pole, pole za dhati kabisa kwa haya majanga yaliyotupata. Poleni, poleni sana. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, pole kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Hakuna la kufanya, hata vitabu vyetu vya dini vimesema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru. Kama ambavyo ameshaeleza Mheshimiwa Diwani, kwa kweli tukio hili lilikuwa la ghafla, hatukulitegemea na tumefika, tumejitahidi kuokoa, kufanya lile linalowezekana, lakini tukafikia mwisho.
Ukifika niambie.
Bahati mbaya mwenzetu huyu ametutangulia, lakini kama serikali mnajua wenyewe kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali ya watu. Mheshimiwa Rais Magufuli ni mtu wa watu, ni mtu. Matukio kama haya kwa kweli yamemsononesha, yamemsikitisha, lakini sisi tulio hapa kwa niaba yake tukasema tutoe pole, mkono wa pole ambao kama kwa ndugu zetu wengine ambavyo tumefanya jana, tulitoa mkono wetu wa pole wa serikali ambao ni 500,000 angalau kwa marehemu, lakini pia tukatoa angalau kilo 50 za mchele na kilo kama 20 za maharage, angalau waombolezaji na kwenye msiba tupate angalau chochote wakati shughuli hizi zinaendelea.
Sisi tunaendelea kuwapeni pole, na leo kama ambavyo mmetuona tumefika hapa ni mwendelezo tu wa mapenzi ya viongozi wa chama pamoja na wanaotokana na chama kiwemo serikali. Lakini leo hapa tumepata nafasi ya kutembelewa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Wakati janga hili linatokea, yeye alikuwa safari, alikuwa mbali, tulimpa taarifa na ndio maana ameona leo, yani ameshuka kwenye ndege sasa hivi. Kwa hiyo hajafika popote, akasema naomba niende kwanza kwa mzee wangu nikampe pole na wananchi wa eneo husika kwa majanga ambayo yamewakuta. Ndio maana leo tunamuona yuko hapa. Kwa hiyo kwa nafasi hii bila kuchelea, naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukupe nafasi na wewe ya kusema na wafiwa hawa, ili baada ya hapo basi tuweze kuendelea na shughuli zingine.
Poleni sana sana na huu msiba mkubwa uliotupata. Nami nichukue fursa hii kuungana na wengine waliozungumza, na kwa sababu mvua imetukaribia sana, muelewe tu kwamba tuko pamoja na ninyi katika jambo hili baya lililotupata. Tumepoteza ndugu zetu, pamoja na kwamba miundombinu pia imeharibika, lakini jambo la msingi zaidi ni hili ambalo tumepoteza ndugu. Na kama alivyosema katibu, nilikuwa safari, lakini nilizipata hizi taarifa. Nimerudi leo na nikasema nije niwaone ndugu zangu kwa hili janga kubwa lililotupata. Poleni sana. Nafahamu kwa ujumla wetu tumepoteza watu wanne, lakini hapa mmoja ni huyo aliyesafirishwa kwenda Makete, lakini wafiwa wote niliomba kwamba tuonane kwa pamoja. Nafahamu wote wako hapa. Niwape pole sana ndugu zangu kwa hili, lakini niwashukuru wanajamii kwa namna mnavyoonyesha ushirikiano kwa ndugu zetu hawa ambao wamepoteza ndugu zao wa karibu. Asanteni sana kwa ushirikiano, lakini pia kwa kujitoa kwenu, kwa sababu mmesaidia shughuli hapa na pale. Hata sisi tunapokuwa mbali tunafarijika kwa sababu tunafahamu ndugu mlio karibu, majirani mliopo, mnaweza kusaidia majanga kama haya yanapotupata. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Lakini pia niwashukuru namna ambavyo mmetoa ushirikiano kwa serikali ilipokuja kwa ajili ya kuwatafuta hawa ndugu, na nyinyi mmehusika kwa namna zote kuhakikisha miili ya hawa ndugu zetu inapatikana. Asanteni sana. Sasa kwa leo sitaweza kuzungumza mengi, lakini niwaombe tu jambo moja, tuendelee kuishi kwa upendo kama hivi tunavyopendana. Na sasa niombe, tuko tayari kwa ajili ya kutoa mchango. Nafahamu kwenye misiba yote vijana wangu walikuja wa Tulia Trust kwa ajili ya kuwaona, lakini pia walitoa rambirambi. Na mimi ndugu yenu nimekuja kwa sababu ya aina yenyewe ya msiba. Wala mtu asijisikie vibaya kwamba mbona misiba mingine hatujamuona. Tuko pamoja, ni majukumu tu yanakuwa mengi. Kwa nimekuja niwaone ndugu zangu. Leo tutatoa mchango kwa hii misiba yote sasa ambayo iko hapa. Tutatoa kilo 100 za mchele, lakini pia tutatoa kilo 40 za maharage, na pesa taslimu kwa hii misiba yote tutatoa shilingi 400,000 kwa hii misiba yote iliyoko hapa. Poleni sana ndugu zangu, na tunawaombea Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.